Ni mwanamichezo unaonekana tu ulivyo. Ukiwa shabiki yangu, unanishabikia mimi, niambie jina langu hasa mimi naitwa nani?
Jina lako kamili mimi nalolifahamu jina ni Kulwa, ndio jina nalolifahamu.
Dude ni jina langu la sanaa ambalo nalitumia kwenye kazi zangu, lakini jina langu kamili kaka mimi naitwa Kulwa Kikumba. Ndugu yangu, wewe kwa muonekano wangu ukiniangalia hivi, unaona nafaa kucheza filamu za aina gani?
Kwa muonekano wako uliokuwa na wewe ukiact filamu kama zile utatusaidia katika jamii, cha kwanza. Afu cha pili, kwa jinsi utakavyokuwa unatufikishia sisi ujumbe, tutapata kujua, tutapata mwanga kujua watu jinsi watu huwa wanatapeli vipi. Kuna ujio mpya unakuja nao wa filamu mpya ambayo inaitwa Ngoma Ngumu. Sasa ningependa kujua hiyo filamu ya Ngoma Ngumu umeitunga kwa ujumbe upi au itakuja kwa staili ipi ambazo mimi nishazoea kuziona, yani kuna kitu gani kipi ambacho kitakuja kwenye hiyo filamu yako mpya?
Ujio wa hii filamu ya Ngoma Ngumu umekuja kwa aina fulani. Ni kama zile zile kazi zangu ambazo nilikuwa nikifanya, lakini hii ya sasa hivi, kwa sababu mimi kwenye kazi zangu kama una kumbukumbu nzuri nilikuwa sishindwi. Kwa hiyo nilikuwa kila ninachokifanya mimi nafanikiwa, polisi na wakwepa huku, kama una kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo hii imekuja kunifanya mimi nimeonekana kama mjinga, na ananizidi ujanja ni mwanamke tu humo ndani. Dada mmoja ambaye amecheza humo ni msanii mchanga anaitwa Esther Kiama. Yeye ndo ameonekana kunizidi ujanja ndani ya hiyo movie ya Ngoma Ngumu. Kwa hiyo tofauti na vile watu wamenizoea kule nitafanya hivi, lakini sasa hivi nimekuja nimepigwa mimi. Kwa hiyo hali imekuwa tata, ndio maana ikaitwa Ngoma Ngumu.
Swali langu la pili, Dude, katika hiyo filamu yako mpya ya Ngoma Ngumu, ningependa kujua, je, umetumia muda gani katika kuitunga hiyo filamu? Moja, hilo swali langu la kwanza. Swali langu la tatu linakuja, ningependa kujua pia umetumia gharama kiasi gani?
Katika hii filamu ya Ngoma Ngumu, kiukweli ni story ya mtu ambaye aliniangalia mimi akanitengenezea, akasema huyu Dude mbona katika kila kazi zake anaonekana yeye ni shujaa tu. Kwa hiyo kuna jamaa ndo ametengeneza hiyo story, sio mimi, lakini ametengeneza kwa ajili yangu. Hii filamu bwana imegharimu kiasi kikubwa sana cha pesa. Gharama yake kwa kweli kama nilivyokuambia ni gharama kubwa sana, lakini ni milioni 23 tumetumia.
Ni hayo tu maswali yangu manne.